Huku wimbi la kuzuka kwa machafuko baada ya uchaguzi likiendelea kutulia baada ya kipindi kirefu cha siasa na uchaguzi, viongozi wa Kikristo na Kiislamu kutoka kaunti ya Mombasa wamemwomba kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka kuwahimiza wafuasi wao kufanya maandamano ya amani. Maeneo kadhaa yamekuwa yakishuhudia maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi ambayo yamezimwa na maafisa wa usalama. Frank Macharia na habari hiyo kwa kina zaidi.
Huku baadhi ya maeneo nchini yakiendelea kushuhudia kuwepo na maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi uliokamilika siku chache zilizopita, sasa baadhi ya viongozi wa kidini wamejitokeza na kuomba viongozi wa upinzani Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuwarai wafuasi wao kufanya maandamano ya amani bila kuzua vurugu.
We don't really want any clashes. What is happening in Kisumu, Migori and Kibera is not pleasing to this country because we lose a lot of people. Also, we lose investors because investors are very interested on to see peace in this country. And therefore, as a church, we are saying we really want peace as the primary thing in this nation. And therefore, we are requesting for the stakeholders to sit together, discuss, and come up with a amicable solution so that we have peace in this nation.
Viongozi hao wakiwataka wote walioshindwa kwenye uchaguzi wa Agosti 8 kutumia njia zinazostahili ili kupata haki zao.
Viongozi wetu wa kisiasa, especially the opposition who are aggrieved by the results, tuendelee kuweka amani tafadhali. Atuambie watu wetu pia, kwa sababu we have the influence. Tukiongea na watu wetu wataendelea kutuliza. Hata wale ambao wanafanya vurugu huko na huko sehemu chache chache, najua kwamba viongozi wakisimama na wakiongea na wao watakubaliana na wao. Kwa hivyo ninaomba kwamba amani tukaidumishe, na ni sisi wenyewe tutaidumisha amani hii.
Jambo linaloonekana kuungwa mkono na viongozi wa Kiislamu wakiwataka vijana kujiepusha kutumiwa vibaya na viongozi ili kuzua vurugu.
Tuomba tuwe utulivu, kwa sababu wewe kijana utakayekutumikia kumtumikia yule mwenye maslahi yake binafsi kwa kutaka kuleta vurugu katika Kenya, ujue na wewe kukiharibika, na wewe pia umeharibikiwa. Tusisahau kipindi cha uchaguzi kilichopita, vipi Kenya yetu iliingia kwenye taharuki. Kwa hivyo tunaomba ya kuwa suala kama hili lisije likarudia tena.
Viongozi hao wa Kiislamu walisema kwamba ili kuzuia taharuki inayoshuhudiwa baada ya uchaguzi wa Agosti 8, kinachohitajika sasa ni kuhubiri umoja na amani nchini.
Na kama wana shida yoyote na matokeo na wana ushahidi wa kutosha ya kuwa wameonewa, basi twawaomba waende kwenye vyombo vinavyohusika katika kutatua tatizo kama hili wakati linapotokea.
Frank Macharia, MBCI Weekendi.